Huenda umeua nabii bila kujijua. Huenda umeua mtume, huenda umeua mtu wa muhimu kuliko unavyofikiri. Mungu ana mafumbo sana. Haya, narudi katika hili neno. Yesu alikwenda Yerusalemu, Biblia inasema kule Yerusalemu kulikuwa na sikukuu. Yesu akaenda, lakini hakwenda kwenye sikukuu, akaenda kwenye kisima kilichoitwa kwa Kiebrania Bethesda, ina matao matano, ambalo tunaweza kusema kisima ni kanisa, maana na chenyewe kina matao matano. Ndani ya kanisa kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji, walimu na wainjilisti. Matao matano. Tunaweza kusema leo ni kanisa. Yesu akaenda. Alipoenda katika hicho kisima ambacho kina maji ndani, kuna wakati malaika huwa anashuka, anatibua yale maji. Anayetumbukia wa kwanza anakuwa nini? Anakuwa mzima. Yesu akaenda akakuta mgonjwa mmoja ameteseka miaka 38. Akamuuliza, unataka kuwa mzima? Akasema, moja, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka. Ndio maana niliimba ule wimbo, nani atanitazama? Hizi nyimbo nazoimba zote zina shuhuda yake. Wimbo wa Shuka Bwana niliitungia hapo napotoka Magomeni kuelekea Posta Mpya. Nilileta biashara ya madini hapa na madini wakanizulumu. Kurudi Mbeya nikashindwa, nauli sina, naishi maisha magumu, nalala njaa. Ndani ya Dar es Salaam nilimwachia mke wangu 5,000. Nikamwambia mke wangu nilikopa milioni 2 nikanunua madini. Nikamwambia nikirudi tunakuwa matajiri. Watoto wa mjini wakanizulumu. Ndio nimemkumbuka mke wangu, sina nauli ya kurudia. Nimekutana na mtu mmoja pale, nilikuwa nimefikia Sinza, akaniambia kuna rafiki yako mlisomaga naye yuko Posta Mpya, mimi sina hela, nenda anauza mitumba akakupe nauli. Nitoka kwa miguu Sinza, kumekucha asubuhi, nikaenda nikachukua Morogoro Road Shakilango ile, nikaanza kutembea kwenda Posta Mpya, na nililala na njaa. Nimefika pale Magomeni naiona fire, ndio naanza kuimba barabarani, shuka Bwana shuka, machozi yananitoka hivi, unisikii, ona majaribu yanavyonisonga, yanijia kwa kasi kama mabomu. Naimba nalia. Nimeenda Posta Mpya nikakuta hayuko. Nikatoka pale nikapita Mnazi Mmoja, roundabout Ilala, nikaanza kwenda Tazara. Huenda tamkuta mtu wa Mbeya anilipie tiketi anirudishe kwa mke wangu, hayuko. Ndio naanza kuja hilo Mandela Road pamoja kutokea Ubungo. Shakuja kuwa usiku tayari, miguu inauma na njaa kali. Nilikuwa nasoma chuo cha Biblia siku moja mchana umefika saa 7, mwalimu akasema tuongeze kipindi kimoja. Nikamwambia hapana, mimi na njaa. Maana kwa saa nyingine nilikuwa naenda chuoni sijala na nimelala na njaa nakaa darasani. Alafu wachungaji saa 4 kulikuwa kuna mtu alikuwa anapika chai na chapati, wanakunywa sana mapumziko, wananunuliana. Siku ya majaribu yako unafikiri wanakuona, hawakuoni. Narudi na njaa yangu darasani. Sasa mwalimu akasema tuongeze, nikamwambia hapana, siwezi kuongeza kipindi, njaa inauma, naomba ruhusa niondoke. Ndio ninapokuwa naondoka, ndio njiani naanza kuimba, nani atanitazama siku ya mateso yangu, wengine wanao watu siku ya mateso yao, mara wapatapo shida ndugu wanajitokeza, tena ndugu wazito kutatua shida zao. Barabarani narudi, hata kama wanaumwa hospitali upelekwa, tena sio hizi hizi hospitali za kisasa, ikishindikana hapa na Ulaya upelekwa. Je, mimi Abiudi nani atanitazama siku ya mateso yangu? Yani hapo kwanza na njaa, na kuna watu walikuwa na uwezo wa kununulia hata chapati na chai, lakini walinitazama wakaniacha. Msaada, msaada wangu ni Yesu, siku ya mateso yangu msaada wangu. Hizi nyimbo za majanga hizi ngoja nikizimbaga hizi mfululizo hivi nitaomba mpaka asubuhi. Nilikuwa nadaiwa, nilikuwa natoka nyumbani saa 11 alfajiri, nilikuwa narudi saa 6 usiku au saa 5.
Wanaodai wanafuliza nyumbani. Sijakufundisha kidogo kwa habari ya ubaya wa deni la dhambi, na nimesahau kitabu chake. Kuna kitabu nimeandika kukombolewa kutoka katika madeni. Deni ni utumwa. Mtumwa halali na anayedaiwa halali. Mtumwa hana amani, anayedaiwa hana amani. Mtumwa anadhalilika na anayedaiwa anadhalilika. Na kuna mpango mkubwa wa shetani watu wawe na madeni na yazidi kuongezeka, wakose muda wa kwenda kanisani, wakimbizane na fedha kulipa, wakose muda wa utulivu na Mungu, wakose tafakari, wakose imani na Mungu wao. Sasa huu wimbo nilioimba ulikuwa unatoka kwenye sura hii. Huyu mgonjwa anamwambia Yesu kwamba sina mtu mimi wa kwenda. Kumbe wengine walikuwa wanaenda na ndugu zao kwenye ile birika, malaika akishuka wanambeba, wanamdumbukiza, ondoka. Lakini anasema mimi sina mtu. Akaongea neno moja la uchungu, anasema hivi, tena kuna wakati tunapokuwa najitahidi kwenda, kuna mtu anawahi anakwea mbele yangu. Hata katika maombi haya pia kesho nitakuombea kwamba hata wanaokwea mbele yako, hata kama ulikuwa hauna mtu wa kukuhurumia na kukusaidia, yuko Yesu kabisa. Ameyabeba masikitiko yangu, ameiondoa aibu yangu, amenipa heshima. Nina ujasiri wa kumhubiri kwako, lakini takusisitiza, tenda mema sana, uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mungu hajawahi kumtupa mtu anayemfuata na kumwishia, huwa anamsaidia. Akusaidie, akukumbuke wewe na mama yako na baba yako waliokuzaa, wadogo zako wa kike na wa kiume, akukumbuke pamoja nao. Uzao wa tumbo lako asikupe jambazi wala kahaba. Mungu akupe watoto wenye vipawa, watoto wenye uwezo, wenye vipaji. Mungu aufanye mkono wako kuwa na nguvu utakayoyashika yakafanyike. Lakini mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakapokujia. Huyu mgonjwa akamwambia Yesu, sina mtu. Yesu akasema, achana na habari ya mtu, mimi nimekuja nayeponyaga. Shika godoro lako, ondoka zako. Ashika godoro akawa mzima. Mstari wa 14 unasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu yuko kuimba, mahali nimefika, nimeona mkono wako mpaka chini, mpaka chini. Yesu akamwambia njoo. Akamwambia sio swala mpaka chini, sio swala nimeona mkono, swala ni hili hapa, usitende dhambi tena. Nisije likakukuta jambo lililo baya zaidi. Tuweke sababu 5 tu leo kwa nini usitende dhambi tena. Namba 1, dhambi ndiyo chanzo cha mabaya yote. Watu wa kanisa hili, umaskini wenu tatizo lake si Mungu. Magonjwa yenu tatizo lake sio Mungu. Mikosi yenu tatizo, dhambi ndiyo chanzo cha mabaya. Kama kanisa litafanikiwa kushinda na kuacha dhambi na kumpenda Mungu na kufanya kazi kwa bidii, kanisa likifanikiwa hivyo, kuna utulivu kwenye nchi, kuna utulivu kwenye familia, kuna utulivu kwenye mitaa, kuna utulivu kwenye jamii. Dhambi ndiyo chanzo. Baba yako na mama yako kugombana, chanzo chake ni dhambi. Mke mume kusumbua, chanzo chake ni dhambi. Watoto kaidi, chanzo chake ni dhambi. Dhambi ndiyo mama, ndiyo shina la matakataka. Kanisa liache dhambi. Namba 2, kwa nini usitende dhambi tena? Na kuaga sasa ibada ya jioni, nakupa sababu 5. Dhambi kila aliyeingia hapa haitoshelezi. Tangia tumeanza kutenda dhambi, hakuna siku tutasema tumeshiba. Dhambi, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, ukinywa maji haya ndio hutatenda dhambi tena. Maji dhambi.